Swala la uandishi wa sheria tunaita ni taaluma mahususi ndani ya taaluma ya sheria. Yaani una taaluma ya sheria, lakini ndani ya taaluma hiyo ya sheria tena una taaluma ndogo mahususi ambayo inahusu uandishi wa sheria. Na ndio maana huwa ni lazima pia kutoa mafunzo maalum kwa ajili ya uandishi wa sheria, mafunzo ambayo kwa kawaida huwa hayatolewi katika vyuo vyetu. Uligusia hilo kidogo Mheshimiwa Spika. Hiyo ni changamoto. Wanafunzi wetu wanapokuwa katika vyuo wanafundishwa legal writing and drafting. Legal writing and drafting. Lakini uandishi wa sheria ni legislative drafting. Na tukija kwenye vyuo kwa mfano ambavyo vinafundisha taaluma hii tunao vichache sana. Sisi hapa tuna train watu wetu zaidi Uingereza, ndio kuna vyuo vya kuaminika, na kidogo Zambia. Katika ukanda wote wa Afrika ni Zambia na nje ya Afrika ni Uingereza, kwa sababu kuna technical complications nyingi sana katika taaluma hiyo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto, na ndio maana waandishi mahiri wa sheria tunao wachache, tunao wachache kabisa. Sasa tunafanya nini Mheshimiwa Spika? Nilikwisha lizungumza hili katika vikao vilivyopita, nikasema tumepanga mpango wa mafunzo elementary training. Nilieleza mwezi wa pili kwenye ile bunge mwezi wa pili kwamba tulikuwa tumeshapanga mipango ya kuanza mafunzo haya. Kwa kweli isingekuwa shida ya COVID-19 tumefanya. Tulipata support kutoka African Legal Support Facility, na fedha hizo tuliomba tuelekeze katika kutrain wanasheria wetu, sio tu kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kutoka kwenye wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali, halmashauri na kadhalika, hata wanasheria wa bunge, hata wanasheria wanaofanya kazi za kiutawala katika muhimili wa mahakama. Lakini pia tulipata fedha nyingine kutoka World Bank ambazo zilipitia mahakama, na zenyewe zipo fedha kwa ajili ya training hiyo. Training hizi zote Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, zimeshindwa kufanyika kwa sababu ya hii changamoto iliyojitokeza. Lakini pengine sasa baada ya hali hii kuwa inabadilika kidogo, tunaweza tukaanza hizo training ambazo zilipaswa kuwa zimefanyika.